Okay, kwa sasa moja kwa moja tumevaa jezi iliyoandikwa headline ndani ya Sport Kick. Bado tunarindima na kuangazia mambo mbalimbali. Kwa sasa mambo ambayo yanashika hatamu ni hasa kuelekea katika hatua za makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini hatua za makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hata hii leo tujikite kuziangazia Simba na Yanga, hasa ambao ni wawakilishi kwenye klabu bingwa barani Afrika, Young Africans ambao hii leo wamefunga safari na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kufanya maandalizi, wakiwa watautumia uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani. Wakati mnyama Simba ametangaza wiki ya hamasa hii leo, ama ametangaza wiki ya hamasa, ikiwa wiki hii yote watatembea nayo vizuri kabisa, wakitembea baadhi ya sehemu kwa ajili ya kutoa ama kurudisha kwa jamii, lakini mambo kama haya kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ali, mambo mengi yatakuwepo hapo, lakini tujikite kwa timu moja moja kwa ufupi hapo kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hasa kuelekea katika michezo hiyo. Damiano, tuanzie na Young Africans ambao wametoka kwenye mashabiki wengi.
Mm.
Achana tu na kwamba kwa idadi tu ya kupigia kwamba Dar es Salaam ina watu wengi ama Tanzania bara ina watu wengi ambao wanaweza katoka mtu akatoka Mara kaja Dar es Salaam.
Naam.
Ni tofauti na gharama mtu ametoka Mara kwenda Zanzibar.
Mm. Mm.
Kuna kaugumu hapo kanaongezeka ama kuna hela inaongezeka hapo. Ametoka kwenye sehemu ambayo inaruhusu mashabiki 60,000 kuingia uwanjani. Anaenda sehemu ambapo ukijaribu kuangalia capacity ya New Amaan ni 15,000 kama sikosei, watu 15,000 ambao wanaruhusiwa kuingia mle, na New Amaan inakuwa imejaa.
Mm. Mm.
Hii kwa Yanga inamwathiri vipi? Kwa sababu tunaamini pia ni sehemu ya kupata mapato ukijaza uwanja. Ama Yanga ndio ile kauli ambao watu wanasema huwa hajazi uwanja, imemwogopesha na kukimbia sehemu ya watu wachache.
Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuangalia ufalme wako uko wapi. Katika mechi ambazo Yanga amecheza Benjamin William Mkapa ni mara chache sana ameibuka mshindi. Tumeona mechi nyingi ana draw, kushinda inakuwa ni mara chache sana.
Yeah.
Alishinda dhidi ya Belouizdad, yes, alishinda, lakini alidraw pia na Al Ahly ya Misri, akafungwa pia hapo hapo na Al Hilal yes, kwa hiyo ya Ibenge.
Belouizdad. Omdurman ya Ibenge.
Kwa hiyo unaona ni michezo ambayo hakuna 100% ambazo anajihakikishia ushindi katika inapokuja kwenye masuala ya group stage kuelekea robo finali na nusu finali. Kwa hiyo ameona abadilishe upepo na katika uwanja ambao ameshinda na kwenye kwa vikombe vingi, na huwezi kuacha kuzungumzia uwanja wa New Amaan Complex. Mechi nyingi ameshinda pale, mechi kama ya msimu uliopita ya CRDB Confederation Cup amechukua pale, Muungano, Mapinduzi. Kwa hiyo nadhani ameona anaweza akawa na nafasi kubwa ya kufanya mapinduzi na kuchukua pointi tatu katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kuhamisha hivyo inaweza ikawa aliwaza kitu hicho cha kutafuta chimbo lingine jipya ambalo yeye ni kama ni makazi yake. Maana Simba kwa Mkapa tunajua hakuachi salama na anamaliza shughuli zake hapo hapo. Lakini kwa New Amaan Complex kwa Yanga nadhani amejaribu kubadilisha upepo, kuangalia namna gani ambayo anaweza akapata mashabiki pia na kuiamsha Zanzibar.
Okay.
Unajua Zanzibar ni kitovu cha utalii, kwa hiyo kuna watu wengi kule, though anaweza asijaze, lakini kuna watu wengi wanaweza wakaingia kuangalia mpira.
Yeah.
Lakini pia ni moja ya ambassador wa Visit Zanzibar.
Yeah, pia.
Kwa hiyo nadhani wanazidi kuitangaza Zanzibar kimataifa. Watu wa nje wanapojua Visit Zanzibar wanaingia kwenye mitandao na kuangalia Zanzibar ni wapi, Zanzibar ni nini, Zanzibar ni
Au wanaona jezi za Yanga juu zimeandikwa Visit Zanzibar.
Visit Zanzibar. Kwa hiyo wanavyoona mtu anakuwa na shauku ya kujua ni sehemu gani. Kwa hiyo akiingia, and of course ndio wanazidi kuvutia watalii katika mji ule. Kwa hiyo mimi nadhani wameangalia kiutalii zaidi na kazi ambayo wanaifanya kama maambasada, na jambo jingine ni kitu ambacho wameangalia kingdom yao iende ikaanzishe wapi ufalme wao.
Ufalme unaweza wapi?
Lakini kwa hasara wanaweza wasijaze uwanja na ikapoteza mapato kama timu.
Ndio.
Tunajua timu zetu za Kariakoo mapato mengi au maingizo ya fedha yanategemea kuuzaji wa jezi na mapato.
Uuzaji wa jezi, kuna wanachama na mapato ya mechi.
Ya mechi husika. Kwa hiyo ukikosa watu au ukikosa mashabiki au wanachama ambao wanaingia au wadau wa soka ambao wanaingia uwanjani kuangalia mechi husika, hiyo inasababisha kukosa mapato ambayo ulikuwa unatakiwa uyapate. Kwa hiyo wameondoka hapa, lakini pia tuliona ratiba zilikuwa ziko fixed sana.
Yeah.
Yeye anacheza tarehe 22, Simba naye kwa tarehe 22. Kuna muda hapo ulikuwa unaona anacheza siku moja, huyu saa 10, huyu saa 1. Kwa hiyo nadhani pia wameangalia kimkakati na kutumia busara zaidi za kuweza kushift kuangalia eneo lingine ambalo watajikita zaidi na kupata maandalizi mazuri zaidi kwa upekee wao.
Okay, tumtazame shabiki ambaye alikuwa Kahama Phantom ama maeneo mbalimbali ya Kahama. Alikuwa Shinyanga maeneo ya Mwadui, ama alikuwa Buhangija ama sehemu fulani. Alikuwa Mwanza Buzuruga ama Kisesa. Lakini tumtazame pia ambaye alikuwa Simiyu ama alikuwa Kigoma, ambaye alikuwa anaamini kwamba Yanga akicheza kwa Mkapa nauli yake ni shilingi fulani kwenda kwa Mkapa. Like, ama bahati nzuri ameshawahi kuja kwenye mechi mbili tatu, ana connection ya pa kufikia.
Fulani.
Lakini hii leo amepewa ratiba ya kwenda Zanzibar. Maana yake afike Dar es Salaam, apande avuke maji elekee Zanzibar.
Apande boti.
Inamwathiri vipi huyu mwanachama, huyu shabiki ambaye pia pengine alishiriki hata kwenye ile kampeni la tofali la ubingwa la Yanga, kwenye kampeni mbalimbali ambazo amezianzisha na anatoa mchango wake kwa asilimia kubwa.
La ubingwa.
Hii inamwathiri vipi? Anaumia vipi shabiki ambaye anatoka umbali mrefu na anatakiwa kwenda Zanzibar kuisupport Yanga?
Hapo kwa kuangalia engo hiyo nadhani hakuna mahusiano kabisa.
Yeah.
Kwa nini? Mtu wa kutoka Kigoma, Arusha, Moshi, Simiyu, Mwanza, nadhani itakuwa ni ngumu sana yeye kusafiri kwenda Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna uhusiano hapo. Uhusiano utakuwa kuwepo ni wachezaji labda au mashabiki au wadau wa soka ambao kutokea Dar es Salaam, kutokea Tanga,
Ama tuseme ukanda wa pwani.
ukanda wa Pwani, wale ndio watakuwa na uhusiano zaidi wa kwenda kushuhudia mtanange. Lakini kwa watu wa Arusha, Simiyu, Tabora itakuwa ni vigumu sana, labda awe financial vizuri, financial good yes, akiwa kiuchumi kwa vizuri hapo atakwenda.
Uchumi uko vizuri.
Lakini kwa ndugu zetu tunajua jinsi maisha ya Tanzania yalivyo. Mtu hawezi kutoka Zanzibar, hawezi kutoka Arusha atoke Simiyu aje Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam aende mpaka Zanzibar. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu, kwa sababu ukiangalia swala la uchumi, watu wengi wanalalamika uchumi hauko vizuri, lakini mtu akitoka Moshi, akitoka Arusha, Tanga kuja Dar es Salaam ni kitu chepesi.
Yeah. Yeah.
Mtu anakuja tu asubuhi, anakuja usiku, anaamkia asubuhi hapa na anashuhudia mechi, usiku anarudi kuendelea na majukumu yake. Lakini kwa hili la kuhamisha kutoka Dar kwenda Zanzibar kwa maslahi mapana ya watu ambao wanaishi nje ya Dar es Salaam, nadhani itakuwa ni ngumu kwenda kushuhudia huu mtanange.
Okay, tutazame mchezo husika wa siku ya Jumamosi, Young Africans wakiwa nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat tokea pale Morocco. Wanakutana na mpinzani wa aina gani? Lakini pia unapoangazia mpinzani wa aina gani, tuangazie pia mambo mengi. Tuangazie mwamuzi ambaye atakuwa pale. Kuna waamuzi wengine wakipangwa tunasema huyu tena. Kwa mfano Beida kwa sasa hivi wote wanamuogopa sana.
Pressure. Ndio.
Aliwachoma Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, akaja akaumiza Simba dhidi ya
Mamelodi Sundowns, yes. RS Berkane.
RS Berkane. Kwa mambo kama hayo, waamuzi pia muda mwingine ukisikia mwamuzi fulani unasema huyu anagawa kadi kama njugu huyu. Tathmini ikoje kuelekea mchezo huu kwa picha ya haraka haraka, Yanga dhidi ya AS FAR Rabat? Tuguse hizo engo.
Kwanza AS FAR Rabat ni timu ambayo imekamilika na ina uwezo mkubwa sana wa kuprocess mchezo. Wanavyocheza, nimefuatilia michezo yao ya ligi kuu ya Botola Pro ya ligi kuu nchini Morocco, wako nafasi ya pili mpaka hivi sasa.
Yeah.
Wa kwanza ni Wydad Casablanca, wao ni wa pili, na katika mechi 10 ambazo wamecheza AS FAR Rabat hajaruhusu kufungwa katika mechi 10. Kwa hiyo unaona ni takwimu ambazo wako vizuri kweli kweli. Katika mechi 5 ameruhusu goli moja, golikipa wao ana clean sheet zaidi ya 5.
Okay.
Yes, ana clean sheet zaidi ya 5 katika mechi 10. Na katika mechi 5 wamefunga magoli 8. Kwa hiyo unaona ni watu ambao ni timu ambayo kwenye kujilinda wako vizuri, kwenye kuzuia wako vizuri, na katika kushambulia wako vizuri. Kuna wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri sana, wakina Slimu, Imrati, Kaba wanacheza vizuri sana. Kuna viungo ambao wanacheza vizuri, yani kuanzisha mashambulizi pale katikati kuelekea mbele, yani hiyo si kitu ambacho ni maswali kwao. Kuna kiungo mmoja ni Morocco huyu anacheza kama N'Golo Kante. N'Golo Kante tunadhani tunamjua uchezaji wake jinsi anavyocheza. Pale katikati wanacheza double pivot wawili, lakini kwa pembeni huku wana mabeki wawili ambao ni wing back wanakwenda na kurudi. Mbele pale wana viungo watatu. Kwa hiyo wanacheza mfumo wa baada ya golikipa 4 1 4 1. Kwa hiyo inakupa wigo mzuri wa timu yako hiyo kuweza kuwa na walinzi wengi, lakini pia kwenye muda wa kushambulia anakuwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanaweza kupata magoli. Kwa hiyo nadhani kwa uchezaji huo Yanga wanatakiwa wawe makini sana, na ni watu ambao hawakuachi kwa muda wowote mpaka filimbi ya mwisho ipulizwe. Ni moja ya falsafa ya timu hizi za kaskazini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Yanga wameshawasoma na uzuri wana video analysis pale, wameshapitia baadhi ya video zao na mechi zao 5, mechi 10. Kwa hiyo wanawajua vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo watumie nafasi vizuri ili waweze kupata ushindi. Lakini kitu kingine cha mwisho hapo ni kwamba tunajua timu za Waarabu wanavyocheza ni watu wa kupoteza sana muda.
Yeah, hasa wanapokuwa wamepata matokeo.
Yes, yani akipata goli moja ni timu ambayo ni watu wa kupoteza muda, kucheza na akili yenu, mindset zile, umemgusa kidogo tayari kadondoka, anacheza sana na refa. Kwa hiyo wawe makini kwa hichi na uzuri Yanga wameshacheza na timu nyingi za Kiarabu. Kwa hiyo wanawajua.
Okay, Yanga amecheza na timu nyingi za Kiarabu, umesema hivyo, na timu nyingi za Kiarabu wamekuwa kihaso sana kupata matokeo ama timu nyingi za kaskazini zenye kalba ama sifa ya Kiarabu. Al Ahly nizungumzia, achana na Al Hilal ile ya Omdurman, achana nayo.
Udman.
Al Ahly, National Al Ahly ya pale Misri wanakutana nayo daraja pia pengine uzoefu kwa namna ambavyo walikuwa wanakutana nao. Sasa hivi Yanga wanaingia bado na kauzoefu fulani kapo, japo si kwa asilimia kubwa sana.
Sio kwa asilimia kubwa.
Kwa kurejea kwanza tuzungumzie hapo kurejea kwa baadhi ya wachezaji. Nimemwona Mudathir Yahya amesafiri na kikosi ambaye alipata changamoto kwenye mechi ya hatua za awali dhidi ya Silver Striker. Kunampa confidence kiasi gani Yanga kuelekea katika mchezo huu ambao yeye cha kwanza ambacho kitampa kujiimarisha zaidi na kujiweka kwenye nafasi nzuri, angalau apate matokeo ya alama tatu.
Kuruhusu na kupata wachezaji wako ambao walikuwa sehemu ya mafanikio ni jambo ambalo linatoa matumaini kwa mashabiki na wadau wa soka na wapenzi wa Yanga, kwa sababu ni mchezo ambao kwanza unatakiwa upate matokeo. Yaani kitu cha kwanza mechi hizi za makundi au za robo finali na nusu finali, unatakiwa upate matokeo katika mchezo wa nyumbani ama ugenini. Ukikosa ugenini basi matokeo, basi usilale sana, upate hata draw.
Upate alama moja
Upate alama moja ambayo itakusaidia. Lakini ukianza mchezo wako wa kwanza tena nyumbani unapoteza, unafungwa, ni jambo ambalo litavunja moyo sana. Kwa hiyo kusafiri na wachezaji ambao walikuwa tumewakosa kwenye muda mrefu kuwashuhudia wakiwa na kikosi cha Yanga, wamerudi, wamesafiri na timu, nadhani itakuwa jambo zuri. Na tumeona pia CAF wametangaza refa ambaye atakuwa kwa maana mwamuzi ambaye yes, atakuwa anachezesha kati ya Yanga na AS FAR Rabat.
mchezo husika.
Tumeona takwimu zake ambazo mtazamaji wa Kemgongo TV tutampa hapa baadaye kidogo. Ni mwamuzi ambaye katika mechi ambazo amechezesha na Yanga na au mechi za Tanzania ni mechi tatu.
Okay.
Yes, ni mechi tatu.
Unamzungumzia anaitwa Ahmed.
Yes, Ahmed, ngoja tuwape details za huyu refa.
Yeah.
Huyu refa ambaye atachezesha huu mchezo ni refa ambaye ametokea katika nchi ya Mauritania, Mauritius.
Mauritania.
Ni Mauritius.
Na nje na hapo pia unapozungumzia swala la waamuzi, mwamuzi ndio anakuwa kama dereva wa mchezo.
Naam. Yes.
Mwamuzi akifanya vibaya kwenye mchezo husika, Radha ya mchezo inakuwa mbovu.
Ladha ya mchezo inakuwa mbovu.
Yeah.
Huyu ni mwamuzi ana rekodi tatu za kuchezesha mashindano wa timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Amechezesha mechi tatu, Yanga akichezesha mara mbili na Simba mara moja. Na alichezesha pia na timu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON, yes, na akashinda goli moja dhidi ya Uganda Machi 24 2023 kupitia bao la Simon Msuva.
Okay. Okay.
Yes, Simon Msuva. Lakini taarifa zake nyingine hapa anasema katika mechi za klabu alianza na Yanga Julai 29, 2018 ikipigwa kwenye uwanja wa Mkapa ambapo wenyeji walilala magoli 3-2 mbele ya Gor Mahia. Yanga alipoteza huu mchezo, yes, ya Kenya alipoteza, na baada ya hapo Simba akaenda ugenini dhidi ya Raja Casablanca.
Okay. Okay.
Yes, Raja Casablanca ambapo Simba alipoteza mchezo kwa magoli 3-1. Ilikuwa ni Aprili 1, 23. Lakini katika msimu wa 2024-25 alichezesha mechi ambayo Yanga waliipiga TP Mazembe magoli 3-1.
Okay.
Ilikuwa mwaka huu mwanzoni.
Msimu wa 2023-24 magoli yale matatu ya Kisinda, Msonda na Mudathiri.
24. Yes, alikuwa 24 25.
Okay.
Yes, kwa hiyo Yanga wakaibuka mabingwa katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia kocha huyu
Referee.
refari alichezesha ligi ya mabingwa Afrika iliyochezeshwa tarehe 4 Januari ambayo Yanga aliibuka mshindi. Kwa hiyo kwa takwimu hizi huyu refa ni refa ambaye hana mabalaa sana, hana mabalaa sana na hana kutoa labda kadi nyekundu nyingi au labda kutoa kadi za njano nyingi anapocheza na anapokutana Yanga na timu nyingine ambayo anachezesha. Kwa hiyo nadhani kwa takwimu hizo nadhani Yanga watakuwa na nafasi nzuri sana ya kupata ushindi kutokana na mechi ya mwisho ya Yanga pia Yanga waliibuka na ushindi.
Tumalizie hapo hapo kwenye swala la Yanga, tutakuja kuchambua tena siku nyingine kwa upana zaidi kadri siku ambavyo zinasogea, lakini tumalizie kwenye baadhi ya mitazamo ya watu ambao huwa wanasema kwamba referee anaweza kuwa sehemu ya kuchagiza ushindi kwa timu fulani. Historia kwamba refa fulani tulikuwa naye kwenye mechi fulani tukashinda, mechi fulani tulikuwa nayo tulipigwa sana. Inaweza ikawa sehemu ya kitu ambacho kina make sense kwamba sisi tukichezeshwa na referee fulani huwa tunapata matokeo, akiwepo Beida sisi hatupatagi matokeo. Kuna uhakika wa hicho ambacho huwa kinazungumzwa ama ni namna tu referee mwenyewe anachezesha mchezo husika?
Hiyo imeshajengeka akilini mwa watu na hasa wadau wa soka ambao wanaamini ukishamtendea mabaya basi hawezi kukumbuka mema. Na tumeona siku zote ukigongwa na nyoka afu jani likikupitia tu unakuwa
Wanataka kuruka.
unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo ipo na watu wanakuwa na mashaka, kwelikweli. Kwa mfano kama mechi hii angepangwa refari ambaye alichezesha Yanga na Mamelodi Sundowns, watu wangekuwa na maswali mengi.
Yeah.
Huyu tunamjua alishatudhulumu na nini na nini, kwa hiyo maneno angekuwa mengi zaidi. Lakini kutokana huyu ambaye amechezesha mechi ya Yanga ambayo Yanga mechi yake ya mwisho mwaka huu aliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo ndio maana unaona pia hamna kelele nyingi, watu nadhani wametulia, wanasubiria huo mchezo wa weekend hii. Kwa hiyo haya maneno inaweza akawepo watu kuwa na mawazo hayo kwamba huyu bwana tukipangwa naye lazima tupoteze, lakini kuna muda unaweza kawa ulishapoteza nyuma, baadaye katika mechi hiyo inayofuata usipoteze, yote yanatokea. Kwa hiyo nadhani ni mipango na maandalizi ya mchezo husika. Ukijipanga vizuri unashinda, lakini ukijipanga vibaya basi unaweza kufungwa kwenye mchezo.
Okay, sawa. Na tulikuwa tunaitazama Young Africans na sasa hivi tugeukie kwa rafiki zao baada ya kuizungumzia Young Africans ambao wamesafiri kuelekea Zanzibar katika maandalizi muhimu ya kuelekea katika michezo ya hatua ya makundi, mchezo hasa ambao wanaenda kuushuhudia ama kwenda kuucheza weekend hii ni mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Lakini tuachane na Young Africans ama tuweke kando Young Africans ambao wamesafiri, tuizungumzie Simba ambayo itakuwa nyumbani Benjamin Mkapa Tanzania, Dar es Salaam ama Temeke Dar es Salaam, mchezo ambao utagusa pia hisia za mashabiki wengi, lakini wao hawajavuka maji, wamesalia hapa hapa nchini Tanzania ama Tanzania bara. Mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Simba tuwazungumzie Damiano.
Naam.
Dimitar Pantev ana maswali ya kwenda kujibu na ana maswali ya kwenda kuyajibu hasa katika dakika 90 hizi zijazo. Lakini sio hivyo tu, lakini ana maswali ya kujibu kwa mashabiki wa Simba ambao msimu uliopita walifika fainali na Fadlu Davids wakashindwa kuchukua taji. Kocha Dimitar Pantev ana mzigo gani hasa wa kwenda kuwapa furaha wanazi, mashabiki, wanachama wa Simba hasa kwenye hatua nyingine ya kombe jingine tofauti na shirikisho la msimu uliopita, hii wapo klabu bingwa barani Afrika?
Ana kibarua kizito Pantev, ana kibarua kizito. Ni mechi ambazo zinahitaji maamuzi na zinahitaji matokeo. Unapokuja kusajiliwa kwenye timu, kabla hujasajiliwa unapewa
Malengo ya timu, maono.
malengo ya timu, maono kwamba sisi tunahitaji hichi na hichi na hichi, uko tayari? Kwa hiyo wanapokufinalize na kukufanya kukupitisha kuwa meneja au kuwa kocha, tayari umeshakubaliana na ambayo wameyataka matakwa yao. Kwa hiyo kwangu nadhani ana kibarua kizito cha kufanya ili aweze kupata matokeo, na hizi timu zote za Kariakoo hamna muda wa kukuvumilia sana.
Yeah.
Yaani ukipoteza katika mechi ambazo wao walikuwa wana imani utashinda, kwenye dabi na mashindano ya kimataifa, basi kibarua chako kinakuwa kizito.
Hizi zinaitwa timu za ushindi, yani zenyewe zinataka furaha.
Hizi na yes. Muda wote zinataka furaha. Kwa hiyo umeona kwa kipindi hichi ambacho pia wamepewa timu wote ni makocha wageni, hawajamaliza hata miezi 4 mpaka sasa hivi miezi 3 pia hawajaimaliza. Kwa hiyo nadhani mwalimu ana kibarua kizito cha kuiaminisha jamii na wadau wa soka kwamba yeye anaweza kujitutumua na kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu nadhani atulize akili, apange mikakati vizuri ili imsaidie na imlipe kuweza kupata matokeo katika mechi ya kwanza ambayo atacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Simba Sport Club imekuwa na wachezaji wengi wazuri ambao imewasajili. Kupewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba si jambo rahisi ama jepesi. Hamza alitoka Afrika Kusini akaitwa tena pale Msimbazi kwa ajili ya kutumikia kikosi hicho. Lakini Kamara tumepata nafasi ya kumzungumzia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata majeraha na hawatakuwepo kwenye hatua hizi, tunaweza kusema hatua hizi za makundi. Kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi hicho ama meneja wa habari wa Simba Ahmed Ali, alizungumza akasema kwamba Hamza baada ya jopo la madaktari kujiridhisha, pengine akaungana na Kamara kwenda kufanyiwa matibabu ama upasuaji wa goti.
Matibabu zaidi.
Hii inawapa Simba picha gani, ambao Simba msimu uliopita walikuwa na akina Hamza hawa kwenye kupambana kwenye shirikisho. Hii leo wana akina Rushine De Reuck, wana wachezaji wengine akina Anthony Mligo, akina Nangu ambao walikuwa msimu uliopita hawapo, hawana uzoefu sana kucheza huko.
Nangu.
Hii kwa Simba inawagharimu kiasi gani hasa?
Kwa sasa hivi Simba wameanza kuelewana, wachezaji wageni, lakini wameanza kuelewana vizuri. Unaona hata katika michezo ambayo imepita ya ligi kuu wamecheza vizuri sana, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nangu anaelewana vizuri na Rushine De Reuck, wanacheza vizuri sana, wanazuia vizuri, lakini shida iliyokuwepo ni kwa golikipa ambaye mawasiliano ya miguu baina ya mabeki wake na yeye ni magumu kwenye kila nyanja. Kwa hiyo hapo nadhani ndio kuna shida, lakini kwa upande mwingine kwenye kuzuia sina wasiwasi napo. Hata viungo Kamara tunaona wanacheza vizuri, akina Kante wanacheza vizuri kweli kweli, wamerudi akina au hao nao wamerudi katika hali yao ya ubora. Kwa hiyo ile muunganiko chemistry katika uwanja imerudi kwa 100%. Nadhani tuangalie itakavyokuwa katika weekend hii katika mashindano yao. Baada ya hapo sasa ndio tutajua pengo liko wapi, lakini kwa muunganiko ambao tumeiona katika mechi zilizopita, wana muunganiko mzuri, wameelewana, wanacheza vizuri sasa hivi na wanapata matokeo japo si magoli mengi, lakini matokeo wanapata na mpira mzuri wanaocheza. Kwa hiyo kutokana na hilo ambalo tumeliona,
Okay, tumalizie hapo. Petro de Atlético de Luanda tokea pale Luanda, Angola, ni wapinzani wa aina gani kwa Simba?
hao ni wapinzani ambao wanacheza mpira nao pia wana falsafa ya kuto Kutokuridhika na matokeo ambayo wanayo. Kwanza wameshajiandaa, tunakwenda ugenini. Tunapokwenda ugenini tunatakiwa tujiandae kwa namna fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kwao kwanza wanahitaji matokeo. Wakikosa matokeo ya pointi 3, unakumbuka hizi ni mechi za kimkakati zaidi. Ni kimkakati.
Hesabu zinahitajika sana.
Mechi za hesabu. Sio kwamba wewe ucheze mpira mwingi alafu mwisho wa siku upoteze matokeo.
Upoteze.
No, wao wanahitaji kama utacheza mpira cheza katika engo yako, half space yako, lakini katika half space yetu sisi tuache, tunajilinda, tunamiliki mpira, lakini tunafanya mashambulizi ya kushtukiza kwa counter attack kwa mawinga wetu na viungo washambuliaji na mastrikers kuweza kupata matokeo.
Counter attack.
Kwa hiyo wanakuja na angalizo hilo, na uzuri wanaoijua Tanzania, wameshakuja mara kadhaa hapa kucheza mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo si wageni kwamba ndo mara yao ya kwanza, hapana, wanaijua Tanzania na wameshacheza na hizi timu. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na tahadhari kubwa kwamba wanachokihitaji ni kitu gani. Wanaweza kawa wanahitaji draw tu, wakashikilia goli kweli kweli, wakaondoka na alama moja. Kuondoka na alama moja kwa Petro, kwa Simba ni kupoteza hiyo, kwa sababu ni uwanja wa nyumbani. Hiyo bora uipate ukiwa ugenini.
Away.
Kwa hiyo nadhani kwa maandalizi waliojiandaa hautakuwa mchezo rahisi. Though Petro nao wanakaba, ni watu ambao wanashambulia kwa vichwa kweli kweli, wana magoli ya vichwa na set pieces. Ukifanya faulu katika eneo ambalo ni zone 14 au nje kidogo ya box, basi unasababisha matatizo ambayo kwao kwenye set pieces wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kuwa na angalizo na watumie nafasi vizuri wapate kupata magoli.
Okay, sawa mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunatazama kwenye headline kila ambacho kinashika hatamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kila ambacho kinashika hatamu kwenye vijiwe mbalimbali vya wanasoka, wapenda kabumbu, wapenda soka na wadau lialia wa Simba pamoja na Yanga, hasa kuelekea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na tumeangazia kwa uzuri Yanga tumeizungumzia, Simba pia tumeizungumzia katika michezo yao yote miwili ambao wote watakuwa nyumbani kwa mujibu wa kanuni. Yanga akiwa Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani, Simba akiwa kwa Mkapa kama pia uwanja wake nyumbani. Hapo tunaweka utuo ama tunaweka nukta kwenye maswala ya headline. Moja kwa moja tunalifungua box.